Mchakato wa talaka kati ya Faruk pamoja na Sureya unaendelea, kwani baada ya Sureya kuondoka hotelini na kuacha ile barua ya kumtaka Faruk ampe talaka, basi ilimfanya Faruk akutane na Sureya na kuongea naye kiundani na kumpa kila ambacho alikuwa anatakiwa kumpa, kwani alimwambia kwamba kilichosababisha yeye na Begum waachane ni kwamba Begum aliondoka bila kuaga wakiwa wako kwenye process za kuoana. Kwa hiyo baada ya Begum kuondoka alishindwa namna ya kufanya. Yeye mwenyewe alikuwa hajui kama ana mtoto mkubwa vile wa miaka 10, lakini anamlaumu Sureya kwa sababu anasema hajampa nafasi kabisa ya kumsikiliza, kwa sababu yeye mwenyewe alitamani sana amwambie Sureya, lakini Begum alikataa au alimshauri asimwambie kwa sababu alikuwa anahisi inaweza ikatokea kitu chochote kibaya, kwa sababu Sureya alikuwa yuko katika hali ya ujauzito. Kwa hiyo ilikuwa sio wakati sahihi wa yeye kumwambia. Lakini tunaona baada ya hapo Faruk anaamua kumwambia kwamba alichokiongea basi ni sahihi, na yeye mwenyewe hatopingana na mawazo yake. Sasa inabidi akubaliane naye kwa kila kitu, kwamba akakubali watalikiane, na akaamua kuondoka kabisa na kurudi Istanbul. Lakini baada ya hivyo basi tunaona na Sureya na yeye inabidi arudi Istanbul na kusema anataka kutafuta mwanasheria sasa, kwa sababu familia ya Bora ni familia kubwa, kwa hiyo si rahisi kwenda kupeleka mashtaka yake tu kirahisi rahisi, kwa hiyo anatakiwa kuwa na mwanasheria. Na baada ya hapo tunaona kweli Faruk anatua Istanbul pamoja na Sureya naye anaondoka, anakwenda Istanbul. Lakini baada ya Faruk kufika anampa taarifa Akif amwambie Esma Sultan kwamba ametalikiana na mke wake. Na baada ya hivyo haikuchukua muda Esma Sultan akawa amepata taarifa zile kwamba Faruk ametalikiana na Sureya. Kwa baada ya taarifa zile tunaona kwa upande wa Esma ilikuwa ni burudani sana, alifurahia na kusema kwamba kile kichumba ambacho alikuwa anatumia Faruk pamoja na mke wake inabidi apewe Fikret pamoja na mke wake, kwa sababu kile chumba ni chumba cha familia. Na anasema kwamba kwa sababu pia hivi karibuni wanatarajia kupata mjukuu, kwa hiyo itakuwa ni vizuri kama Fikret pamoja na Ipek watahamia kwenye chumba hicho na Faruk apewe chumba kingine. Sasa kinachoendelea basi wewe subscribe kama huja subscribe channel hii, na wewe ambaye umesubscribe basi endelea kulike na kushare.